أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبلسوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أأتخذ أصناما آلهة أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Inshallah tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-An'am, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 65, leo tunaondokea 66. Lakini kabla hatujaanza kuna tangazo dogo, sijui kama lishatangazwa, pengine mshaambiwa mjaambiwa, si vibaya na mie kulipitia hilo tangazo. Kwa yule ambaye anataka faida zaidi, basi tununue, au wengine bila shaka wanayo misafu ya tafsiri ambayo hauna bei kubwa. Nimeonelea tuwe tunapita tafsiri hii kwa faida ambayo si tafsiri ndefu, ni tafsiri fupi fupi, lakini tupate sherehe vile vile, tusisome Qur'ani tupu tupu. Sasa kwa yule ambaye anahisi ana uwezo wa kufanya hivyo, basi inshallah atafute hii tafsiri, inaitwa Mukhtasaru fi Tafsiri al-Quran al-Karim. Mukhtasaru fi Tafsiri al-Quran al-Karim. Ni volume ni hii moja tu. Kwa naona tupite hii ili kwa kupata faida, tafsiri ambayo ni fupi, haikushereheshwa kwa urefu sana kiasi ambacho ikachokesha watu. Kwa hiyo aliyekuwa anayo, kwa sababu kuna wengine wanapita shaka wanazo, ndio itakuwa kesha vijana wasema kapenya. Aliyekuwa hajapata kupenya, basi inshallah akanunue. Hii ni tafsiri fupi ambayo asili ya tafsiri Mfalme Fahdi aliyekufa marehemu alikusanya maulama wa kule Makkah al-Mukarrama, akawataka waandae tafsiri fupi ambayo itakuwa ya kusoma watu walimradi Qur'ani wapate kuijua. Tafsiri ambayo itakuwa si ndefu sana na itakayokuwa na urahisi vile vile katika kusomwa kwake. Kwa hiyo wakafanya maulama hao na ndio wakatoa hii tafsiri. Kwa kweli ni tafsiri nzuri, si mbaya, ni nzuri sana, ambayo imekuja kufupisha fupisha. Kwa hiyo ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda kununua inshallah anunue. Tunaelewana nafikiri. Ambaye anahisi mimi napiga kavu kavu, basi inshallah yalla tutakwenda hivyo inshallah. Na bei kwa kweli mie sijui. Bei sijui, utakapokwenda dukani bila shaka utajua bei. Wewe chukua tu pesa yako. Nani alisema yule kauliza, lakini aliuza Dar es Salaam yule, akasema kakuta 14,000. Ndio shaje? 14, ana kama 14 kama hivi. Lakini ala kule hali haifiki 20,000. Ni hii hapa. Huyo hapo shekhe anayo.
Zamani kuna kipindi mwezi wa Ramadhani ilipitishwa hizi misahafu ikawa inagawiwa bure, kama wachukua makulu hapo sasa
Kwa hiyo ni uzuri kama mtu ataipata, kwanza tunapopita tafsiri, halafu nikipita kwenye zile sherehe na wewe utakuwa unapata ile sherehe unaiona. Ni vizuri zaidi, utakuwa unapiga jiwe moja kwa ndege wawili. Hii nimesema ya maulama, haiatul ulama, kama lujuna fulani hivi, yani ni si mtu mmoja aliyefasiri. Zile tafsiri nyingine kuna kuwa na shekhe mmoja tu, Ibn Kathiri kwa mfano peke yake, sawa Sawi pengine peke yake, sawa. Hii ni mjopu la maulama wamekaa kwa pamoja, wakafasiri kwa pamoja, wakatoa kitu hicho kinaitwa Mukhtasaru fi tafsiri al-Quran. Maana huwa twasoma tafsiri, lakini sasa utaratibu wa kusoma huwa twaukosea. Tukichukua tafsiri tunasoma zile zilizosherehesha sana, utamaliza mwaka gani? Kwa mfano mimi nimebadilika, nilikuwa nakuja na Al-Maraghi hapa, nilikuwa nakuja na tafsiri Al-Maraghi. Al-Maraghi ina volume 10, mijalladi 10, volume 10 ndio inamaliza Qur'ani nzima. Hai, sasa kwa mfano mtu asome tafsiri ile ya Al-Maraghi kwa kusomesha mtu, twaimaliza siku ngapi au miaka mingapi Sheikh? Na kila mmoja akijiangalia pengine ikishafika 40. Sasa 40 na umri wetu tumeambiwa sana 60. Yule ambaye anahisi kufanya hivyo afanye. Naam. Wakadhaba bihi qaumuk wa huwa alhaq. Wakadhaba bihi, wameikadhibisha bihi Qur'ani hiyo, qaumuka, watu wako Muhammad, yani Makuraishi wameikadhibisha Qur'ani. Wakadhaba bihi qaumuk, na wameikadhibisha Qur'ani hiyo watu wako. Wa huwa alhaqu, hali ya kuwa Qur'ani ni jambo la haki kabisa. Kul, waambie, lastu alaikum biwakili, mimi si mlinzi wenu, sikuwekwa mie kukusimamieni matendo yenu mnayofanya. Mimi sikuletwa kwa hilo. Kwa hiyo nyinyi mkiharibu shauri yenu, mie nimeletwa kwa kukufikishieni tu habari basi, lakini sijaletwa kwamba mimi ni wakili, yani ndiyo msimamizi wenu wa kukusimamieni nini mwafanya. Sio kazi yangu. Kazi yangu mimi niloletwa ni kupeleka ujumbe, kufanya, kutokufanya. Ukifanya mafyongo utakumbana nayo mwenyewe, mimi hanihusu. Madhal mimi nishatekeleza wajibu wangu. Wakadhaba bihi qaumuk, wameikadhibisha Qur'ani hiyo watu wako Muhammadi. Wa huwa alhaqu, hali ya kuwa Qur'ani ni kitu cha haki kabisa. Qul, waambie, lastu alaikum, sikuwa mimi juu yenu biwakili, kwamba nimewekwa mimi msimamizi wa kusimamia maamali yenu. Mie sikusiletwa kusimamia amali zenu. Ai, wakadhaba bihadha alqur'ani qaumuk, wamekadhibisha Qur'ani hii watu wako Muhammad. Wa huwa alhaqu, na hiyo Qur'ani ni haki, alladhi la miryata fihi, ni haki ambayo haina wasiwasi ndani yake kwamba ni haki. Annahu min indillah, haina wasiwasi kwamba Qur'ani yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lahum, waambie wao Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, waambie hivi, lastu muwakkilan birriqaba, sijawakilishwa mimi kukuchunguzeni matendo yenu, alaikum, juu yenu, sikuletwa kwa kazi hiyo, mie sio rakibe. Fama ana, sina mimi nililoletewa hapa, illa mundhiru, ila mie ni kazi yangu ni kuonya, lakum, kukuonyeni nyinyi, baina yadai adhabin shadidi, ni kuonyeni kwamba jamani, mbele ya maisha haya kuna maisha mengine huko mtakuja kukumbana na adhabu iliyokuwa kali. Likulli naba'in mustaqarru, kila jambo lina, tusemeje, lina nanga yake. Labda tupige mfano meli, Inatembea baharini, lakini ina pahala inafanyaje? Ilipotega kwenda, ikifika pale inafanyaje? Inatia nanga, mustakar. Kwa hiyo na haya yote haya, mufanye mfanyayo, pingeni mnalolipinga, iko siku ile unalopinga mustakar litatia nanga, ili pap limekuja, litathibitika. Fanya uovu unaofanya, lakini iko siku kila jambo mustakar lina nanga yake, yani lina mwisho wake la kudhihiri. Jifiche utavojificha, fanya utakavyofanya, pamba utakavyopamba, tumia ujanja utakaotumia, lakini likulli nabai mustakar, kila jambo, kila habari ina mwisho wake wa kudhihirika. Kwa hiyo hayamu yapingayo haya, mwaona sijui sio, sijui Muhammad atudanganya, aleta uongo, basi iko siku ni mustakar, yatadhihiri na nyote mtajua kwamba kumbe kweli. Na hayamu yafanyayo ambayo nyie mwaona ndiyo ya kweli, mwaona muko kwenye uhakika, kwenye haki, basi iko siku mustakar itatia nanga, yatadhihirika na mtajua wenyewe kwamba kweli sisi tulikuwa tumepotea. Yani kila kitu kina mwisho wake.
Kila unayemuona atembea shekhe, kuna pahala anaishia, ndo mustakar. Tunaelewana vizuri? Mustakar yani kila kitu, we ukitoka huko unakotoka, basi huendi kama mwenda azimu, una pahala unaishia ambapo umetega. Ukifika pale pap, basi pale ndio mustakar. Kwa hiyo likulli naba, imetumika kull min adawati alumumia, kila habari iwe ya kweli iwe ya uongo, mustakar ina kituo chake, ina siku yake ya kudhihirika. Ikiwa ni uongo, sasa hivi watu watakuwa hawaujui, watakuona we mkweli, we ndio uko kwenye haki, lakini iko siku itadhihirika, mwisho wake itatia nanga, uongo wako utaishia pale na utakuja kufedheheka. Na ikiwa wewe unakwenda kwenye haki lakini yafichwa, inapigwa vita, iko siku haki hiyo itadhihirika na watu wote watajua. Mustakar, likulli nabai mustakar, kila jambo, kila habari basi mustakar, ina mwisho wake kudhihiri kwake yani. Wasaufa taalamuna, na hapo sasa ikisha kudhihiri jambo ndio mtakuja kujua sasa yale mloko mkiyafanya na ule ujabari mtu alokuwa nao aliyokuwa akiufanya atakuja kujua pale sasa. Wasaufa taalamun, na karibuni mtakuja kujua mambo yalivyo. Likulli nabai mustakari, kila kitu kina mafikio yake au kina mwisho wake. Wasaufa taalamuna, na karibuni mtakuja kujua uhakika wa mambo ulivyo. Likulli khabarin waqtun, yani kila habari ina wakati, yastakiru fihi, ya kuthibitika habari hiyo. Wa nihayatan, na ina mwisho wake, yantahi ilaiha, ya kuishia. Wa min dhalika, na miongoni mwa hizo habari ambazo zina mwisho wake itaishia, khabaru maalukum, ni habari ya makazi yenu. Wa akibatukum, na mwisho wenu utaishia. Fasaufa taalamuna dhalik, mtakuja kuyajua karibuni hayo. Indama tubathuna yauma alqiyama, wakati mtakapofufuliwa siku ya Kiyama mtakuja kujua. Wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, na muislamu wewe, idha raaita, utapowaona, alladhina, watu ambao, yakhudhuna fi ayatina, wanazifanyia maskhara aya zetu. Wa idha raaita, utapowaona, alladhina, watu ambao, yakhudhuna, wanazifanyia istihzaa fi ayatina, aya zetu, fa'arid anhum, wapuuze hao, wapuuze, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waanze mazungumzo mengine. Hii aya, hichi kipande ni mansukhu jamani, hii ni hichi kipande ni mansukhu, na nasikh yake ni aya katika Suratu Nisa 140 kama sijasahau, ile inayosema inasema ameandika Mola wenu an idha sami'tu ayati llahi yustahzau biha wa yukfaru biha fala taqudu mahum fa innaka idhan mithluhum. Mshaijua hiyo aya, ile ndiyo nasikh ya hii. Hii inasema ukikaa pahala watu wanafanya maskhara na aya za Allah, wapuuze. Si tunajua kupuuza? Maanake uachie mazungumzo yao, wewe ushughulikie na yako tu. Tupo pamoja? Upuuze. Lakini sasa imekuja si kupuuza bwana, ukataze ule uovu ule, ukataze. Ukiwa hauwezi kukataza, basi ndio unabaki uondoke sasa. Fala taqudu ma, usikae nao. Kule kutokukaa nao ndio kukataza. Kule kutokukaa nao ni nini? Ni kukataza. Kwa sababu wewe ikiwa watu ni rafiki zako, mwakaa maskani moja, mwazungumza mazungumzo mbalimbali, halafu mtu akafanya utumbo anaofanya, ukamwambia mie naondoka bwana, nakuachia mambo yako. Shekhe, ile ni katazo. Mkimkimbia nyote, hili ni katazo, hawezi kurejea siku ya pili. Lakini mkiendelea kuwa naye, mko naye, mko naye, ataendelea.
Kwa lugha ya Kiswahili fasaha, mumnunie au mumsusie, tunasema kumgomea. Jamani, hizi ni adhabu, si hatuzifai, lakini ni adhabu. Hata kwenye familia, kwa mfano, mtoto afanya upumbavu, mshamwambia mwambia sana kumfahamisha maisha, bado hafahamu. Mwafika hapa sasa, bwana we, likikukuta la kwako kila kitu kivyako vyako. Shehe, ile kivyake vyake, ile mambo yanambana. Afika siku anakuja kupiga magoti mbele, jamani, basi nimekoma. Ile ni katazo tosha, tena kubwa kweli kweli. Ndio fala taqudu ma'ahum. Kwa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, mtakapowaona wale ambao wanazifanyia shere aya zetu au istizai aya zetu, fa'arid anhum, wapuuze hao, hata yakhudhu, mpaka waingie kwenye fi hadithin ghairihi, wakiingia kwenye mazungumzo mengine asiyokuwa yale ya kufanya zile aya, hapo na wewe changia, endelea. Wakizungumza mambo ya kukufuru kufuru, wewe puuza. Wakitoka kuzungumza kufuru, sasa wazungumza mazungumzo mengine ambayo si ya kufuru, hapo na wewe endelea nao. Hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kuzungumzia mazungumzo mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitan, na ikitokea akakusahaulisha shetani, wameanza kuzungumza maneno ya ajabu ajabu, na we upo ukajisahau kwamba mimi natakiwa nipuuze, ukajisahau, pengine na wewe ukaendelea endelea kuchangia changia mle. Shetani ndio shetani, ana tabia kusahaulisha. Basi fala taqudu baada dhikra, usije ukakaa tena baada ya kukumbuka. Kikumbuka, da, kumbe na mimi sikupaswa kuwa hivi, lakini na mimi nimeendelea kushiriki katika kikao hichi, katika mazungumzo haya. Fala taqud baada dhikra, usije ukakaa tena baada ya kuwa kushakumbuka. Usikae na nani? Ma'al qaumi dhalimina, usikae pamoja na watu madhalimu hao. Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina, utapowaona wale ambao wanazifanyia shere aya zetu, fa'arid anhum, wapuuzilie mbali, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie katika kuzungumzia mazungumzo mengine yasiyokuwa ya kufuru. Wa imma yunsiyannaka shaitanu, na ama akikusahaulisha shetani, ikawa watu wazungumza mambo ambayo hayafai na wewe uko pale pale, pengine nawe waingiza neno moja moja, shetani kakusahaulisha kwamba haikufai kufanya vile, basi fala taqudu ba'da dhikra, usije ukakaa tena ukashiriki na wewe baada ya kukumbuka, ma'al qaumi dhalimina, pamoja na watu madhalimu, kwa sababu ukikaa pamoja na watu madhalimu na wewe unakuwa ndiye katika wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi moja, alisema yaghzu jaishu alkaaba, jeshi litatoka kwenda kupiga Kaaba. Jeshi gani sijui kama lishapita halijapita, Allahu aalam, lakini Mtume kabashiri kwamba jeshi litatoka kwenda kupiga Kaaba. Fa idha kanu bibaida, sema wakifikia katika jangwa laitwa Baida, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, anasema watazamishwa wa mbele ya msafara na wa nyuma, kwa maana wa mbele mpaka wa nyuma wote watazamishwa ardhi. Mama Aisha hili lilimshangaza sana, akamuuliza kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim ya Rasulullah, kwa nini wazamishwe wote wa mbele mpaka wa nyuma wa msafara? Wa fi aswaquhum, wakati katika ule msafara wako wengine aswaq, ni watu wamechungwa chungwa tu, wanalazimishwa, wengine wamelazimishwa, lakini hawapendi kwenda kufanya ile safari ile mbovu ile kwa haifai, wamelazimishwa ikabidi nao waingie, wanafanya kinyume na irada yao. Waman laysa min, na kuna wengine wala hawajachungwa chungwa, wao wana safari yao nyingine, lakini wakakuta msafara wenda kule kusema na sisi tupata company hapa, wakafuatana nao, wala hawendi huko. Mtume sallama akasema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, nasema hivi watazamishwa wa mbele mpaka wa nyuma, thumma yubathuna ala niyatihim, akhira ndio itakwenda kuchaguliwa kwa mujibu wa nia zao. Huyu vipi? Huyu bwana alikuwa hana nia kwenda kufanya ule uovu, huyu alitozwa nguvu tu. Huyu yeye alikuwa hata hayuko huko, yeye alikuwa ana safari yake nyingine, lakini akakuta msafara waenda kule kule, na akaona si vizuri safari ya peke yake, ajiunge kwenye msafara, lakini ana safari yake. Akhira ndio itakwenda kubaguliwa. Lakini hapa kikija kitu, idha jaa aladhabu ya ummu salih wa talih, ikija adhabu itaenea kwa mwema na muovu, kufuatana tu.
Yani hata yule ambaye hana nia ya kwenda kule, yeye ana la kwake jengine, lakini kafuatana na watu wanaokwenda safari ambayo ya maasi, huyu naye adabu ya mkuta. Shekhe, siye twakaa na wangapi ambao wafanya sivyo na sisi tuko nao. Hata ukisema mimi nipo, lakini ndio siko hivyo. Kikija kitu na wewe waingia ukosani, kitakukumba tena. Kama kweli hukuna nia hiyo, akhera ndio utakwenda kubaguliwa huko kwamba huyu alikuwa na nia nyingine si ile. Lakini hapa kikija kitu kinachukua wote. Naam. Wa idha raaita ayuha rasul, utakapoona ewe mtume, almushrikina, makafiri, yatakallamuna fi ayatina bisukhriya, wanazungumza kuhusiana na aya zetu kwa sukhuria, kwa maskhara, walistihzai, na kufanya istihzai, fabtaid anhum, jiepushe nao, hata yadkhulu fi hadithin khalin, mpaka waingie katika mazungumzo ambayo khalin min as-sukhriya, ambayo yameepukana na kufanya istihzai, walistihzai biayatina, ambayo yameepukana hayana sukhuria, kudharau wala istihzai biayatina. Hapo wakija na maneno hayo sasa, we unaendelea kwenda kuwa nao. Wa idha ansaka shaitanu wajalasta ma'ahum, na shetani akikusahaulisha na ukakaa pamoja nao, thumma tadhakarta, kisha ukakumbuka, faghadir majlisahum, hama kwenye makao yao hayo, kwenye vikao vyao hivyo. Wala tajlis ma haulai almu'tadina, usije ukakaa pamoja na wachupa mpaka hao. Hapa chini kuna faida kidogo, lakini siwezi nizisome manake nahisi tushazisoma nyuma na wengine hawa na usije nizipite. Haya, min alfawaid alayat, katika faida za aya itakuwa tulizosoma nyuma na hizi baadhi yake. Anatoa faida, anasema ithbatu, faida za aya tulizosoma tokea juzi mpaka kufikia hapa, ithbatu zinathibitisha anna nauma mautu, kwamba kulala ni kufa. Tulipita makumbuka katika iliyopita kukafananishwa kwamba huwa alladhi yatawaffakum billaili, kwamba usingizi ni kufa. Wa anna al-arwaha tuqbadhu fihi, na kwamba roho hutolewa kwenye ulalaji. Thumma turaddu inda al-istiqadh, kisha zarejeshwa tena wakiamka watu. Pili, faida nyingine alistidlalu, zinaonyesha dalili aya zetu soma nyuma, ala istihqaqi llahi ta'ala liluluhiyya, ya kwamba Allah anastahiki peke yake aluluhiyya. Nini uluhiyya? Haya ni mambo ya kitauhidi. Tauhidi imegawika aina tatu, wengine wameongeza zaidi ya tatu, lakini maarufu ni aina tatu. Kuna tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah katika uluhiyya na kumpwekesha Allah katika rububia, tauhidullah, tauhidur rububia na tauhidu al-asma'u was-sifat. Sasa uluhiyya ni nini? Tauhidul uluhiyya huwa tauhidullah fi af'alihi, fi af'ali al-ibad, la laysa kadhalik, fi af'ali al-ibad. Al-uluhiyya tauhidullah fi af'ali al-ibadi. Tauhidul uluhiyya ni kumpwekesha Allah kutokana na vitendo vya waja. Uluhiyya ni vitendo vya waja, kwamba waja wampwekeshe Allah katika matendo yao. Nafahamika? Ukisema tauhidul uluhiyya maana yake ni kumpwekesha Allah katika matendo yenu nyinyi mfanyayo waja. Ukisali sawa, ni kitendo wafanya we, umpwekeshe Allah, maana ufanye kwa ajili yake tu. Ukiomba basi umpwekeshe kitendo chako, yani iwe kwa Allah. Kwa ufupi, tafsiri al-uluhiyya huwa tauhidullah au ifradullah fi af'ali al-ibad. Sinafahamika? Halafu kuna rububia. Rububia tauhidullah fi af'alihi, ni kumpwekesha Allah katika matendo yake yeye. Tofauti ya uluhia na rububia. Uluhia ni matendo ya nani? Ya waja. Rububia ni matendo ya Allah, umpwekesha Allah kwenye matendo yake. Kuumba kwa mfano ni rububia, kwamba umpwekeshe kwamba muumbaji ni yeye tu. Tunaelewana? Hii ni rububia, ni matendo yake Allah. Kuruzuku ni katika rububia, umpwekeshe katika matendo yake Allah.
Na asma wa sifati manake ni kumpwekesha katika majina yake na sifa zake. Kwa hiyo anasema alistidlal, aya tulizopita huko nyuma zinaonyeshea ala istihqaqi llahi, ya kwamba anastahiki Allah Taala liluluhiyya, yeye ndio anastahiki kupwekeshwa kwa matendo ya waja. Yeye ndio anastahiki kupwekeshewa matendo ya waja, kwamba waja matendo yao basi wanastahiki kuyapwekesha kwa Allah peke yake, bidalili alfitra, tena kwa dalili ya kimaumbile tu. Fa inna ahla alkufr, kwa sababu makafiri yu'minuna billahi taala, wanaamini Allah mtukufu. Sipati tulipopita kwamba wakipata mashaka wanamuomba yule yule, vile vinyankera vinapotea, kuonesha kwamba kumbe maumbile ya mwanadamu yamjua Mola wake. Ndio maana akifika pala kwenye shida likatopea shida kajidi akajua hapa mimi leo sitoki, hapo hujulikana huombwa Allah peke yake. Kwa hiyo vitendo vya waja vinakuwa apekesha, mtu anakuwa anamwepekesha Allah kumwomba peke yake, kuonyesha kwamba makafiri walijua hilo. Yu'minuna billahi, wanamwamini Allah Taala, wayarjiuna lifitratihim, na hurejea kwa Allah kwa maumbile yao tu, inda tirari, pale wanapopata shida, wanapozongeka, wanapolazimika, walioku fil mahaliki, na wanapoingia kwenye maangamizo, basi wanamtaja Allah, wanarudi kwa Allah. Fayasaluna Allah Taala wahdah, wanamuomba Allah peke yake. Lakini faida nyingine, ilzamu almushrikina bimuktadhi sulukihim, kulazimika makafiri kwa mujibu wa silka zao, wa ikamatu dalili ala inqilabi fitratihim, na kusimamishiwa dalili juu ya mageuzi ya fitra zao za maumbile yao, wanabadilika badilika. Bikaunihim, kwa kuwa wao yastaghithuna billahi wahda, wanamuomba uokovu Allah peke yake, fil bahari, wakiwa baharini, ngoma ikiwa nzito wanamuomba Allah peke yake, inda shida, penye shida. Wayushirikuna bihi, lakini wanageuka kubadilika mara moja, wanakuja kumshirikisha Allah huyo huyo, hina yaslumuhum wa yunjihim ila albarri, pale Allah akishawasalimisha akishawaokoa na balaa, weshafika juu huku, wanarudia mambo yao ya shirki. Kwa hiyo ni watu wa kubadilika. Jengine, adami jawazi aljulusi fi majalis. Hii sasa ndio leo Haifai kukaa katika vikao ahlul batili, vya watu wa batili. Hivi vikao jamaa, na asilimia kubwa bwana vya kwetu hivi havifai, mimi niseme. Maana vikao vya kwetu sie shekhe havina kheri bwana. Ukikaa hapo wasemwa mtu basi, hakuna maneno ya kheri kusema ukweli. Na kuna watu maskini ndio hawawezi kosa, lazima wakae maskani, lazima wakae. Utajichumia madhambi kwa sababu unakaa hata sharti za ukaaji pia hutimizi, kwa sababu masahaba walikatazwa kukaa katika vikao. Wakasema Rasulullah, sie pale hatuna budi, lazima tukae kwa sababu tunakaa pale tunazungumza, hatuna pa kuzungumza. Mtume akamwambia, si kama ikiwa ndio hamna budi lazima mukae, basi lazima muipe njia haki yake, haipewi. Wakauliza haki yake ni ipi? Mtume akasema tamnaul adha, muzuie umaudhi, kwamba pale muzuie maudhi yasifanyike, na mujibu salamu zinazosalimiwa, na vile vile muinamishe macho yenu. Lakini shei mwakaa maskani mwazungumza, ukipita mzigo mnaanza huku mpaka huku, si mshaelewa mzigo? Si ndio matupu shekhe? Tena siku useme kabasi na maneno yaanzie, jamaa vipi pale, chuma kweli, yule ana lolote, yule hivi, yule hivi. Sasa haya yanahusu na nini? Kwa hiyo bora shekhe jilalie nyumbani kwako, hebu nenda katafute Qur'ani ukamate msafu ujisomee, kama ndo una muda wa kwenda kukaa maskani. Kaa pahala jisomee. Kama hauna kusoma pia usomi, basi bora hata ulale shekhe, utasalimika. Ukilala utachuma dhambi kwenye kulala. Lakini ukikaa pale lazima huondoki mtupu shekhe. Kukataza hukatazi, watu watasema maovu hukatazi, kubwa utabariki na wewe. Kwa hiyo havina maana hivyo vikao. Adami jawazi aljulusi fi majalis ahli albatil.
Wallahu, haifai kukaa katika vikao vya watu wa batili na watu wa laghu, wenye mambo ya laghu, sijui mipira mipira, mwazungumzia sana la Manchester inakuhusu na nini? Maana kuna watu, samahanini, mimi nitawaita wajinga. Kwa hiyo niseme samahani kwa kuwaita wajinga. Namkuta mtu amwambia bwana kesho nakufunga. Hey, hachezi hivyo. Usio kesho nakufunga kwamba yeye ana mechi enda cheza yeye. A wacheza watu huko ula asema afunga yeye. Sasa usi ujinga huu. Maana ingalikuwa angalau timu wacheza we ni mchezaji katika hiyo timu, wamwambia bwana nakufunga, nimekufunga. Lakini watu wamefungana huko wasema nimekufunga bwana, na watu wapeana zawadi. Eti kwa kuwa kamfunga anampelekea zawadi nyingi sana, kamfunga. We ulicheza? Na kama ulicheza, ulicheza nambari ngapi we? Ni mambo ya lahu. Na sasa ndiyo yana kipaumbele sana. Watu wamefanya duniani wayape kipaumbele mkubwa sana, kiasi ambacho inasikitisha, mpaka imepelekea Sheikh Sudesi kuchezea virungu. Sheikh Sudesi alipigwa virungu hivi karibuni, jamani, kama hamujui nyie, na askari wa kule kwao nyumbani kwake wameenda kumtia virungu. Kwa nini? Kwamba yeye limemuuma kwamba kombe la taifa sijui la dunia, la taifa la dunia Mimi sijui tali la twajavu, kumbe unasema unajua kwamba si mambo yangu, naita kombe la taifa, kumbe kombe la dunia. Watu kwenye mipira huko corona hakuna, watu wote wanamiminika, hakuna limit kwamba kuna nini corona yafanyika, watu wanahudhuria nchi mbalimbali, wanakwenda kushuhudia makombe ya hayo mashindano. Siyajua mie majina, nyewe mwayajua. Lakini kwenye hija sijui mwaka wa pili waambiwa watu wasifanyeje, wasende wahiji wale wale wa karibuni. Alilisemea hili katika hutuba yake. Mfalme akaambia, wewe wanchokoza mie eh? Askari wako nampiga virungu nyumbani kwake. Hawataki sehemu, hawataki ambiwa hawa. Wakiambiwa ya wakesi. Alipigwa virungu bwana. Chezea virungu vizuri. Ndio maisha yanavyokwenda. Sasa usikae na watu bwana kama hao. Haifai kukaa na watu wa batili na watu wa laghu. Wa mufarakatuhum, inavyotakiwa ni kufarikiana nao. Wa adami alauda, na mtu asirudi lahum, kwenye watu wale, illa fi hali iklaihim an dhalika, ila utapaswa urudi, itakufalia kurudi kwenye kikao kile watakapojiondoa kwenye mazungumzo yale ambayo hayafai, wakaingia kwenye mazungumzo sasa yafaayo, basi unaweza kuwa nao. Tupo jamani? Hata wewe una timu yako, madhali timu yako yafanya sivyo, unatakiwa uiweke sawa. Tuko pamoja? Hawasikii, fala taqudu maahum, usikae nao. Fa innaka idha mithluhum, ukiendelea kubakia mule na wewe unakuwa kama wao. Mshaelewa nyie? Ongezeni, jiongezeni wenyewe. Si mshafahamu? Hata kama mkisema mjafahamu, najua mshafahamu nyie, maana najua nyie waelewa wazuri tu. Naam, fala taqudu ma'a alqaumi dhalimina. Haya, tunaendelea. Wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay. Wama ala, hakuna jukumu alladhina, kwa wale ambao yattakuna, ambao wanamuabudu Mola wao, wanamuogopa Mola wao, hawana jukumu wao min hisabihim, kutokana na hisabu ya hawa waliowakimbia. Yani watu wafanya sivyo, ushawakataza hawakataziki kwenye kikao chako au kwenye timu yako uliopo, ushawafahamisha hawakuelewi na waendelea kufanya sivyo, ushawaondokea, ushawakimbia, si ndio? Wama ala alladhina yattakuna, itakuwa hakuna tena jukumu kwa wale ambao yattakuna, wanaomuogopa Mola wao, min hisabihim, kutokana na hesabu ya hawa wanaoendelea kumwasi Allah, wanaoendelea kuzikufuru aya zake, we utakuwa umevua min shay, yani huna jukumu lolote. Jukumu utakuwa nalo ukiendelea kubakia pale.
Lakini wanafanya upumbavu, waweza kuambia, waambie huwezi, hama. Tena waambie sasa mimi mazungumzo hayanifai bwana, ondoka. Kile kitu cha kuondoka kaondoka kwa sababu gani? Pia ni katazo hilo. Mimi kuna bosi wangu mmoja katika mabosi wangu ambao nilipitia nao, simtaji jina, ni mtu mzuri sana mashallah, lakini alikuwa na kasoro, baadhi ya kasoro zake ambazo mimi zilikuwa haziendani na mimi. Ni mzuri kwa sababu kwanza yeye hapendi muajiri katika ofisi yake, hataki kumuajiri mtu akivuta sigara, yeye hamtaki. Yupo yeye hata kama ustazi tu watupunde wafanyakazi wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Alafu sheria yake ni biashara eh? Sheria yake ikifika wakati wa sala hakuna nenda kaswali uje unilivu. Time za sala mufunge mkasali mje mfungue. Si uzuri shehe? Tena ni marufuku humo kuuza biashara iliyokuwa haifai, sijui sigara sijui nini. Ukija ukikuta umeweka hiyo biashara, we kazi hauna. Lakini mimi tukawa tunakerana na wenzangu kwenye masuala ya nini, nafasi ya kupata elimu. Mimi ni mtu wa kusoma, ni mtu wa kufundisha, ni mtu wa mihadhara. Sasa mkataba wetu mie na yeye, bwana we, mie nitume shiba yako, lakini shekhe, ikifika saa fulani mie si wa kwako tena. Tukakubaliana, lakini ikawa hayo mambo vipi hayapatikani. Kukana ukiritimba kama huo. Basi ukawa namwambia kwa maneno hanifahamu, hanifahamu. Basi nilimwambia kimaneno, kivitendo. Basi pametengenea wallahi ladhi. Waliokuja nyuma yangu wanaambia sasa mambo mazuri. Ile kuondoka kwangu mie imekuwa funzo. Mie nilimwandikia barua nikamwambia, bwana sikiliza, ikifika tarehe fulani fulani fulani, mie kazi yako basi kwa sababu fulani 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 ambazo unashindwa kuzitekeleza. Kwa hiyo nakuomba niletee mtu nimkabidhi na nimfundishe kazi kwa muda huu. Na ulipofika muda kweli mimi tukaagana kiusalama kabisa. Shekhe, wale waliokuja badala yangu wanapata zile haki zao. Maanake sasa mtu anaogopa, anaona na huyu akija kinkimbia, au sio? Na pengine mtu muaminifu, sasa kumpata mtu muaminifu alafu akakukimbia, wajua atakayempata ni upi? Kwa hiyo kule kuondoka ni katazo. Usikae nao. Kwa hiyo nasema wama ala alladhina yattaquna, hakuna jukumu kwa wale ambao yattaquna, wanaomuogopa Mola wao, hawana jukumu min hisabihim, kutokana na hesabu ya wale wanaofanya sivyo, min shay, hawana jukumu lolote. Wakati washafanyaje? Wamesepa, hakuna jukumu. Madhali washafanyaje? Weshawakimbia, wamewacha peke yao. Walakin, lakini jukumu la hawa wanaomcha Allah, jukumu lao ni dhikra, ni kuwakumbusha, ndio jukumu lao. Tena habari ya kwamba hasa ukiondoka wao hiyo si kazi yako wewe. Wewe jukumu lako nini? Dhikra. Na kule kuondoka ni dhikra, la'allahum yattaquna, wanaweza na wao wakamuogopa Allah, wakaona tutakimbiwa kimbiwa mpaka lini? Maana kama ni timu ya mpira, huyu leo katomoka na huyu katoka, watajitafuta baadaye, watakaa kikao, waseme jamani, tatizo ni watatoka sote, watatoka wote, kwa timu itakufa hii. Watajitafuta kosa lao, watalijua, watatengenea iko siku. Ndio ile likulli nabai mustakar, iko siku tu itafika nanga, itaeka nanga, watu watajua. Walakin dhikra, lakini jukumu la wale wacha Mungu wao ni kumkumbusha, ndio jukumu lao, la'allahum yattaquna, ili wale waovu wapate nao kumuogopa Allah. Sawa eh? Walaisa, na hakuna ala alladhina yattaquna Allah, jukumu kwa wale wanaomcha Allah, bimtithali awamirihi, wanaomcha Allah kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, min hisabi haulai dhalimina, hawana jukumu la hisabu ya hawa madhalimu, min shay, katika jambo lolote. Wa innama alaihim, lakini si vinginevyo, jukumu lao wao an yanhahum, ni kuwakataza, amma yartakibunahu, ni kuwakataza kwa yale wayafanyayo, min munkar, katika mambo mabaya.
Lengo nini? La'allahum yattaquna Allaha, ili na wao waweze kumcha Allah. Fayamtathiluna awamirahu, wapate na wao kufuata amri za Allah. Wayajtanibuna nawahihi, na wapate kujiepusha na makatazo yake Allah. Hilo ndio jukumu. Kwa hiyo ujue kwamba wewe haukuletwa duniani kuwa wewe una jukumu la matendo ya mtu afanyaye sivyo. Jukumu hilo hauna. We jukumu lako ni nini? Ni dhikra. Ama kama hukufanya dhikra, ndio jukumu utalibeba kwa wakati huo. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum, waachilie mbali wale ambao takhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiba, ni mchezo, walahu, wana upumbavu. Wagharrathumul hayatu dunya, na wakaghururiwa na maisha ya dunia, yani wakadanganywa na maisha ya dunia. Waache. Wadhakir bihi, na wakumbushe kwa Qur'ani hii hii, antubsala nafsun, isije ikaingizwa nafsi zao, bima kasabat. Antubsala nafsu, isije zikaingizwa kwenye balaa nafsi zao. Tubsala ni kuingia kwenye balaa, eh? Wadhakir bihi, wakumbushe kwa kupitia Qur'ani hii, antubsala, wasije kuingiza kwenye balaa nafsi zao, bima kasabat, kwa yale ambayo wanayachuma. Laisa laha, balaa ambayo hakuna kwa balaa hiyo, min dunillah, kinyume cha Allah, waliyun, hakuna mlinzi wa kuweza kukulinda na balaa hiyo, wala shafi'un, wala muombezi. Wa in ta'dil, na hata ukitoa hongo, kulla adli, kila aina ya hongo, si ndo rushwa, la yu'khadhu minha, haichukuliwi hongo kwamba labda utatoa kitu hivi uachiliwe. Aa, kama vile duniani utoavo. Duniani ukiingia kwenye balaa, basi ukiwa mfukoni muzimo, we unatoka tu unakwenda kama umpelekwa polisi, ukiwagawia gawia wale wote, shekhe we umetoka, si ndio? Lakini akhira balaa yake haina walii wa kukuombea wewe, hakuna walii wa kukutetea, hakuna wala nasi, wala shafii, wala wa kukuombea hakuna. Wa in ta'dil, na hata ukisema hakuna wa kuniombea basi nitatoa rushwa niachiwe. Wa in ta'dil, na hata ukitoa fidia, yani hongo, kulla adilin, kila aina ya hongo atoe mtu, la yu'khadhu minha, haichukuliwi hongo huko. Ulaika, hao alladhina, ndio wale ambao ublisu, walioziingiza kwenye mashaka, kwenye maangamizi nafsi zao, bima kasabu, kwa yale walioyachuma. Lahum sharabu min hamimi, watapata kinywaji cha maji ya moto, kinywaji ambacho kiko moto sana. Wa adhabun alimun, na adhabu yenye kuumiza, bima kanu yakfuruna, kwa yale ambayo walikuwa wakiyakataa au wakiyakufuru. Wadhari alladhina takhadhu dinahum, waachilie mbali wale ambao takhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiba, ni mchezo, walahu, na upumbavu. Wagharrathumul hayatu dunya, wakadanganywa na maisha ya dunia. Wadhakir bihi, wakumbushe kwa kukupitia Qur'ani hii hii, antubsala, wasije wakaziingiza kwenye maangamizi nafsi zao, bima kasabat, kwa yale watakayochuma nafsi hizo. Laisa laha, kwenye maangamizo ambayo laisa laha, hapatopatikana kwa maangamizo hayo, kwa hilaki hizo, min dunillah, kinyume cha Allah, waliyun, mlinzi wa kukulinda hakuna, labda mwenyewe Allah akulinde yeye, lakini kinyume cha Allah hakuna walii wa kukulinda, wala shafii, wala wa kukuombea na adhabu hiyo. Tena wa in ta'dil, hata ukitoa hongo, kula adili, kila aina ya hongo ulijualotoa, la yukhadhu minha, halichukuliwi hongo. Ulaika alladhina ublisu, hao ndio wale waliozitia mashakani nafsi zao, bima kasabu, kwa waliochuma. Lahum sharabu min hamimi, watapata kinywaji kilichokuwa moto sana, wa adhabun alimun, na adhabu yenye kuumiza, bima kanu yakfuruna, kutokana na yale walioyakufuru, yani walioyakataa duniani. Wadai ayuha rasul, waachilie mbali ewe mtume, haulai almushrikina, ama kafiri, alladhina sayyaru dinahum, ambao wameigeuza dini yao laiba, wameifanya kuwa ni mchezo, walahu na upumbavu. Yaskhiruna minhu, yani wanaifanyia miskhara.
Westaziuna, wanafanyia istihzai bidini hiyo. Wa khada'atuhumul hayatu dunya, wakahadaiwa na maisha ya dunia, bima fiha, na yaliyomo ndani ya dunia, min mat'i zaila, kutokana na starehe ambazo ni zenye kuondoka. Waidh ayuha nabii, wa waidhi ewe mtume, annasa, watu, bilqurani, kwa kutumia Qurani, hata la tuslama nafsu ila alhilaki, ili isije ikaingizwa nafsi kwenye maangamizi. Wakumbushe kabisa, bisababi ma kasabathu, isijeingia kwenye maangamizi kwa sababu ya yale iliyochuma nafsi hiyo, min sayiati, katika mambo mabaya. Laisa laha min duni llah, hakutapatikana kinyume cha Allah halifun, mlinzi, tastansuru bihi, wa kumtetea na kumsaidia hana, wala shafiu, wala muombeaji, yamnau anha adhab Allah, ambaye atazuia adhabu ya Allah yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa idha afatta min adhabi llah, na hata ukitoa fidia kutokana na adhabu ya Allah, bi ayi fidain, kwa fidia yoyote, la yukubalu minha, hapakubaliwi. Maana kuna watu shekhe watatoa watu wote hawa, aenda watoa fidia kama kawaleta yeye. Allah anasema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi wa sahibatihi, ndio wa banihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jamia, kisha nini? Thumma yunji. Allah asema kalla, we shika adabu yako, koma. Yawaddu almujrimu, atatamani muovu siku hiyo, lau yaftadi, atatamani atoe fidia hongo, min adhabi yaumaidhi, asalimike na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, wanawe wote. Atambia Rabbi, umenipa watoto kama anao 10 20, Rabbi umenipa mashallah wote hao, chukua peleka motoni, mimi niachie, badala yangu tia hawa. Bibanihi, mamaye, babaye, wanawe, ndugu zake wote, wa fasilati lati, na ile fasilati, kile kikundi chake ambacho kimemzunguruka, ambacho ukipata tatizo wamefika wameweka kikao, sasa tuwafanyaje jamani, wanafamilia hao? Manake anaumwa, inabidi tupigane mchango apeleke hospitali. Na wale wote shehe, utamwambia Rabbi, hawa Allah ulinipa na familia kubwa, tia hawa niachie mie. Kama wote kawaleta yeye. Lakini hapo anakuja kufurutuada wa man fil ardhi jamia, na aliyoko ardhini wote, kama wote dunia nzima, ambia wote Arabi wote hao binadamu wote, tia niachie. We nani kwani? Ndio Allah asema kalla, koma, innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'awa, au kama qala Allah. Naam. Kwa nasema wa idha afatta min adhabi llahi bi ayi fida, ukitoa fidia katika adhabu ya Allah hiyo kwa fidia yoyote, la yukubalu minha, haikubaliwi. Ulaika alladhina uslimu, hao ndio ambao wameziingiza balaa ila alhilaki anfusahum, wameziingiza katika hilaki nafsi zao. Kwa nini? Bisababi martakabuhu, kwa sababu ya yale walioyafanya, min almaasi, katika maasi. Lahum yawma alqiyamati sharabun, watapata siku ya kiyama kinywaji mutanahi alharara, yani kinywaji ambacho kiko juu sana katika umoto wake, yani kiko moto, umoto wa hali ya juu. Mutanahi alharara, ambacho kiko katika hali joto ya hali ya juu sana. Wa adhabun muji'u, na adhabu yenye kuumiza, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kupinga pinga kwao. Naam. Qul, waambie Muhammad, anad'u min duni llah, hivi kweli sisi Waislamu anad'u, hivi kweli tuabudu min duni llah, tuabudu wengine kinyume cha Allah? Hili ni swali istifhamu linkari, jamani, eh? Ni swali la kukataa katika lugha ya Kiarabu, nafikiri hata na Kiswahili ndio hivyo hivyo. Kuna si kila swali linakuwa ni swali la hitaji jawabu, waweza uliza kumbe wakataa. Ndio hili wakataa. Anad'u min duni, hivi si tuabudu kinyume cha Allah? Maanake si hatufanyi hicho kitu. Ni sasa na wewe Kiswahili unasema hivi, kuna wakunipiga hapa? Tupo pengine wacheza karati sana, alafu kuna wakunipiga mie, wauliza manake watakawaambia yupo, manake unakataa kwamba hakuna, ndio manake, si ndio? Lakini waweza uliza swali kumbe wamkataza mtu pia. Unaweza ukamuuliza swali kumbe wamkataza.
Kuna mtu afanye jambo halistahiki kufanywa, basi kuna njia ya kumkataza, wamuuliza. Ndio kama Nabii Lut alayhi salamu anawaambia watu wake, atatuna rijala shahwata min duni nisa, nyi watu wangu mwawaendea wanaume wenzenu jamani, kinyume na wanawake. Alikusudia ajibiwe kwamba aona eti kwamba ni wanaume wanawaendea, lakini anakusudia kuambia haikufaini. Yani sawa sawa na wewe na mimi, wamkuta mtu mzima na akili zake kakaa pale Sokodom barabarani pale, akunja nguo ajisaidia pale. Kwa mfano we ukipita shehe, wala huna haja kumka wewe usifanye, wamuuliza shehe, unajisaidia hapo? Wamuuliza swali, maana yake kumbe unasema kwamba wewe shehe haikufali hivyo sivyo. Ni swali kwa maana wakataza kumbe. Yani istifhamu katika lugha inakuja kwa maana nyingi. Kwa hiyo hii ni swali lakini linakataa, ni kwa maana ya kukataa. Aambiwa Mtume, waambie anadu min dunillah, hivi kweli sisi hasa Waislamu tuwaabudu kinyume cha Allah? Manake sisi hatufanyi hicho kitu. Anadu min dunillah, hivi tuabudu kinyume cha Allah sisi? Ma, yani tuabudu vitu ambavyo la yanfauna, ambavyo hata tukiviabudu havitunufaishi. Nyie kuabudu kwenu mshanufaika na nini katika kuabudu kwenu? Wanufaisha nini? Tuabudu vitu ambavyo hata twajitesa bure tu, la yanfauna, havitufai, wala yadhuruna, hata tukiacha kuviabudu havitudhuru. Sasa kuna maana gani? Muabudu Allah kwa sababu Allah ukimwabudu shekhe anakunufaisha, na ukiacha kumwabudu atakudhuru. Sasa sisi hatuabudu kitu ambacho tukikiabudu hakitunufaishi, na tukiacha kukiabudu pia hakitudhuru. Hatuabudu sisi. Wanuraddu ala akabina, yani tufanye hivyo turudi kwenye visigino vyetu tulikotoka kule. Maana tukifanya hivyo itakuwa tumerudi tulikotoka, eh? Lakini mtume hayuko huko nyuma, eh? Lakini naye aingia kundini katika khitabu tu, eh? Lakini ukimuacha yeye wapo kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam huko nyuma, au masahaba wengine ukiacha shehe watoka mbali sana, eh? Nafikiri twalijua hilo. Kabla ya Uislamu, yani hawajaingia kwenye Uislamu, walitoka mbali, walikuwa wote waabudia sanamu. Kasoro mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni maasumina. Tokea udogo wake hajawahi kufanya hicho kitu. Tena katika zama kama hizo. Kuna siku tu alitamani na yeye, maana ujana ndo ujana, lakini mitume wanakuwa ni maasumina. Alitamani kabla hajapewa utume udogoni kwake, kuna mziki ulikuwa unapigwa mtaani, shekhe, ulikuwa unaingia kwenye nyoyo, vijana wanakwenda huko kurukaruka. Naye kijana akaona saa nyingine shehe na ushehe wako unapigwa mziki shekhe, unajitazama tizama huku na huku, au sio? Unasema kama ukikaa peke yako saa nyingine unaweza fungua ukasema ngoja nitizame sionekani hapa. Haifai lakini sio ukasema nimesema kwa maana ndio nakwambieni kwamba yafaa. Tayari Kwa hiyo Mtume sallama na yeye ukamvutia akawa ataka aende, lakini kuna kitu kinamshinda. Kitu gani? Ana dhamana ya wanyama wa watu, anawachunga kwa mshahara. Akenda kule atakuwa hapati kuwachunga wale wanyama. Lakini si unajua mambo ya rafiki shekhe, mafrendi na mafrendi wanapeana livo. Akamwambia usijue wewe babu nini, au sio? Mimi nipo nitakutizamia wanyama wako, wewe nenda tu. We kwani alifika? Alipotoka nje kufika hapo tu Allah kampiga usingizi, kalala hapo hapo. Usiku huo ulikuwa kalala pale mpaka kaja kupigwa na jua la meno. Mziki ushaisha zamani. Allah anawalinda mitume wake tokea wadogo, anawalinda kutokufanya nini? Maasi. Ni maasumina. Sasa shekhe, ikiwa yeye alitamani hivyo, mimi na wewe vipi? Usijapata kichaka lakini. Ukasema mtume alitamani, acha na usifanye hivyo. Usifanye. Anasema kulu waambie anad'u min dunillah, hivi kweli tuabudu kinyume cha Allah ma vitu ambavyo la yanfauna, ambavyo hata tukiviabudu havitunufaishi, wala yadhuruna, wala havitudhuru hata tukiacha kuviabudu. Wanuradu ala akabina, tuwe tumerudi huko kwenye visigino vyetu tulikotoka, yani kwenye kuabudu sanamu turudie huko, hatufanyi hicho kitu. Baada idh hadana Allahu, baada ya kuwa alishatuongoa Allah. Kalladhi, yani tuwe kama sawa sawa na mtu ambaye istahwathu shayatinu, aliyezugwa na shetani. Iwe kama mtu aliyezugwa na shetani fil ardhi, katika ardhi, hairana, akapigwa na butwa. She, siku nyingine unakwenda pahala wapajua, shetani akufanyia zugo, anakuzuga shetani, basi unakuta pahala kila siku unakwenda, basi siku ukifika unaona wapi, mbona leo nimepotea? Hupajui she. Kila mmoja ishai kutokea hiyo maishani mwake, kuna jambo lolote lile hivyo ishai kutokea, na kama haijakutoka iko siku itakutokea. Sawa, unafika pala wajiuliza, wenda warudi, si kila siku unakuja, kwani wapi, mbona mpaka wafika pala wauliza shekhe, unakuja kwamba si nyumba ile pale, wajiona kumbe mie mpumbavu kumbe nishafika sijui. Ulikuwa akili kama haipo. Mimi nikuchekesheni, mimi ninapotea kwangu, hapo kwangu ninapotea. Kuna siku shehe nilipotea bwana, nishakaa miaka tele kutokana na mtihani uliotokea Tupo Si ilikuwa ughaibuni au sio? Sasa mimi nilipokuwa nipo ilikuwa kuna baadhi ya viwanja havijajengwa jengwa, majumba hayajawa mengi, na aliyojenga wengine havijamaliza. Nimerudi mambo hakuna kiwanja kimebakia, vyote vishafanyeje? Tena siku nikaja usiku sasa nikashukia pale kwa Dr. Kasim pale, nikasema ngoja nichome hapa. We. Sheikh, zunguruka na kuzunguruka, zunguruka na kuzunguruka, kwangu sikujui. Usiku saa 2 2 3 3 hivi. Sheikh nikajitahidi, mwisho nilishindwa, akasema ngoja niulize bwana. Sheikh mtu auliza kwake. Sheikh sikufichi, nilikwenda nyumbani kwanza nikakaa, Sheikh nilitoka machozi. Akasema nauliza kwangu sikujui. Basi nikakuta vijana wamevaa kanzu, inaonekana wanafunzi wa Sheikh Haji wanakuja zao kwenye tahfidhul Qurani usiku. Nikasema ngoja niwafuate wale watoto. Kwa watoto kwa Ustazi Alfani wapi? Anambia nyumba ile pale. Sheikh kumbe nishafika pale pale. Istahawathu shaitan. Shetani kanizuga. Wengine wakwambia si ubadilishe nguo, sio utabadilisha, badilisha, unabadilisha. Yatokea. Sasa Mtume anaambiwa awambie, hivi kweli sie tuabudu au mnaoabudu nyie kinyume cha Allah, ambao hawatunufaishi wala hawatudhuru? Yani tuwe tumerudi kule tuko tutokako kuabudu masanamu, tuwe kama mtu ambaye istahawathu shaitan, ambaye kazugwa na shetani, hairana, kapigwa na butwa. Tena la kushangaza, lahu ashabu, ana na rafiki zake wapo, yaduuna, wanamwita shekhe njoo huku, ila alhuda, wanamwita njoo huku, pia siki tuwe kama hao sisi. Yani huu ndio mfano wa makafiri. Makafiri ni watu kama waliozugwa na shetani, ambapo pahala walipotakiwa kwenda wamezugwa, hawamepotea, hawakupajua, si ndio? Kwa hiyo wamepigwa na butwa. Tunaelewana? Hii ni tashbihi jamani, ni tashbihi. Inafananishwa ule upotevu wa makafiri ni sawasawa na mtu ambaye enda pahala akazugwa. Kiswahili wasema kapigwa na chechele, wengine wasema kapigwa na chechele. Usijeniuliza kampiga wapi, sipajui. Akapigwa na butwa, hajui wapi anapoelekea. Halafu baya zaidi, ana wenzake vo, wenzake hao hawajapigwa na, wamwita shehe njoo huku, njia hii huku, ye pia haji. Ndio kafiri kapotea. Waislamu wamlingania huko, shehe njoo huku, haji. Lahu ashab, anao rafiki zake, yaduunahu, wamwita ila alhuda, kwenye uongofu, njoo huku, hajui pa kwenda bado. Yaduunahu ila alhuda, wanamwita kwenye uongofu, ambia itina, njoo huku tuliko sisi, ndio kwahala kwenye twendako. Haji. Kul, waambie, inna huda Allahi, hakika uongofu wa Allah, huwa alhuda, ndio uongofu wa kweli. Wa umirna, na tumeamrishwa sisi, linuslima, tunyenyekee, lirabbil alamina, kwa Mola wa walimwengu wote. Kul, waulize Muhammad, anad'u min dunillah, hivi kweli tuabudu kinyume cha Allah, ma viumbe ambavyo au vitu ambavyo la yanfauna wala yadhuruna, havitunufaishi wala havitudhuru.
Wanuraddu ala aqabina, na turejee huko kwenye visigino vyetu tulikotoka nyuma kwenye upotovu. Baada idh hadana Allahu, baada ya Allah ameshatuongoa akishatutoa huko. Yani tuwe sisi kalladhi, tuwe sawasawa na mtu ambaye istahwathu shayatin, ambaye kazugwa na shetani fil ardhi, katika ardhi hairana, akapigwa na butwa. Lahu ashabu, ana na rafiki zake, yaduuna, wamwita ila alhuda, kwenye uongofu, itina, njoo huku, njoni huku, hawendi. Lakini kul, waambie, inna hudallahi, hakika uongofu wa Allah huwa alhuda, ndio uongofu wa kweli. Wa umirna, na tumeamrishwa sisi, linuslima lirabbil alamina, tunyenyekee kwa Mola wa walimwengu wote. Tuadhinisha.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Naam. Kul ayuha rasul, hebu sema we mtume, lihaulai almushrikina, waambie hawa makafiri, anabudu min duni llahi, hivi tuabudu kinyume cha Allah, authana, masanamu, la tamliku nafa, ambayo hayamiliki unufaishaji, fatanfauna, yakaweza kutunufaisha, wala dharra, wala hayamiliki madhara, fatadhuruna, yakatudhuru sisi. Wanartaddu anil imani, na tufanye hivyo ili tupate kuritadi kutoka kwenye imani yetu, baada an wafakana Allahu la, baada ya Allah kutuwafikisha kwenye imani hiyo. Fanakuna, ili tuwe sisi, mithlu alladhi, mfano wa mtu ambaye adhallathu shayatin, aliyepotezwa na shetani, fatarakathu, akamuacha yeye khairana, amepigwa na butwa, la yahtadi sabila, hajui njia wapi aipite. Wala huwa ashabu, lakini anao na rafiki zake, ala tariki, kwenye ile njia wako tena wao wamepita tariki mustakima, njia yenyewe itakiwayo. Yaduuna, wamwita, ila alhaki, kwenye haki, njoo huku. Wa huwa yamtani'u an, na yeye anazuia, anakataa, an ijabatihim, kuwakubalia na kuwaitikia, ila ma yaduunahu ilaihi, kwenye lile ambalo wanamwitia kwenye lile. Qul lahum ayuha rasul, waambie ewe mtume, inna huda Allahi huwa alhuda, hakika uongofu wa Allah ndio uongofu wa uhakika na wa kweli. Huwa alhuda alhaki, ni uongofu wa haki wa kweli kabisa. Wakad amarana Allahu, na ametuamrisha Allah, an nanqada lahu, tumfuate yeye subhanahu wa ta'ala, aliyetakasika na kutukuka. Tumfuate yeye kivipi? Biltizami tauhidihi, kwa kukamatana na kumpwekesha yeye, wa ibadatihi wahdahu, na kumwabudu yeye peke yake. Fahuwa rabbu alalamina, kwa sababu yeye ndiyo mola wa walimwengu wote. Wa an aqimu sala, na pia si tumeamrishwa tusimamishe sala, simamisheni sala.
Wa naqimu salata, nasimamisheni sala. Wattaquhu, na mumuogope Allah. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye ilaihi, kwake yeye tu, tukhsharuna, ndio mtakusanywa. Ilaihi tukhsharuna, ndio ile ile jamani, kuna mambo ya takdimi na taakhiri, imetangulia habari kuliko nini. Ilikuwa tukhsharuna ilaihi, mtafufuliwa kwake, lakini imekuja ilaihi manake kwake tu, tukhsharuna ndio mtakusanywa. Wa anakimu salata, na simamisheni sala. Wattaquhu, na mumuogope yeye Allah. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye ilaihi, kwake yeye tu, tukhsharuna, mtakusanywa kwake. Wakad umirna, wakad amarana au umirna biiqamati sala, na tumeamrishwa sisi kusimamisha sala ala alwajhi alakmali, tuisimamishe taratibu uliotimia. Wa amarana bitaqwallahi, na pia tumeamrishwa kumcha Allah, kumwogopa, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Fahuwa wahdahu, yeye Allah peke yake, alladhi yujma'u alibadu ilayhi, ambao watakusanywa waja kwake yaumal qiyama, siku ya Kiyama, liujazihim ala amalihim, watakusanywa kwake ili walipwe kwa mujibu wa matendo yao. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye khalaqa samawati wal arda bilhaqi, aliyeumba mbingu na ardhi kwa kuthibitisha haki. Wa yauma yakulu, na siku atakaposema kun, kuwa, fayakun, basi kitu kinakuwa pale pale. Wanasema amruhu baina alkafi wan nuni, amri yake Allah anapotaka kufanya jambo basi ni kun, kuwa, fayakun, linakuwa jambo. Kauluhu alhaq, kauli yake ndiyo ya haki. Walahul mulku, na ufalme ni wake yeye tu. Walahul mulku, ilikuwa almulku lahu, lakini walahul maanake kwake yeye tu ndio kwenye ufalme. Yauma yunfakhu fi suri, ile siku ambayo litapulizwa hilo suri, wengine waita parapanda, utavoliita suri. Ufalme ni wake yeye tu Allah peke yake, siku ambayo litapulizwa hilo suri, baragumu sijui wengine naita. Yauma yunfakhu fi suri, siku litakapopulizwa ndani ya hilo suri. Alimil ghaibi, la huyo mjuzi wa ghaibu wa shahada na dhahiri. Wa huwa alhakimu alkhabiru, na yeye ni mwenye kuhukumu, ni hakimu mwenye hikima, na alkhabiru ana habari shekhe, na huyu ndiyo hakimu aliyokuwa atisha. Alhakimu alkhabir, hakimu mwenye kujua habari zote anazo, hahitaji shahidi. Manake ile kuleta mashahidi aleta tu kutimiza ule uadilifu, lakini ye ajua. Sasa uhakimu wa duniani, hakimu sawa, utasema hakimu, lakini sio khabiru, hajui. Wewe ukipelekwa pale hajui, atafute mashahidi waje waseme, aanze kuuma kicha, jamani, upi mkweli, si ndio? Ahukumu tu kwa mujibu wa ile inavyomdhihirikia kwamba itakuwa huyu ndiyo mdhulumiwa. Na ukinyoosha maelezo vizuri, basi wewe unawezekana akakupa wewe haki. Mwingine akishindwa kunyoosha anakoseshwa kwa sababu si khabir. Lakini Allah ni hakimu aliyekuwa khabir, kwa maana hakuna mtu atadhulumiwa, kwamba labda kutapatikana wajanja kama vile duniani walivyo wawashinda wenzi wao kwa sababu ya kujielezea. Kule shekhe, hata uwe muelezaji mzuri sana, Allah kwanza hajua kile ulichokifanya na habari nacho. Kwa hiyo hawezi akatoa hukumu kinyume chake hata siku moja. Na kwa vile alivyokuwa ana nguvu, we ukianza kuongopa tu anafungilia mbali kinywa chako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, sema tunafungilia mbali vinywa vyao. Watukallimuna aidihim, mikono ndio itasema. Sasa hapo ndo unakuja kujiona chale, unadhalilika, we ushaapa sana. Maana shekhe, binadamu shekhe, kwa kuongopa mpaka kwa mbele kwenda sema uongo. Allah kasema yauma yub'athuna, siku yauma yub'athuhumullah, siku atakapowafufua Allah jamia wote, fayakhlifuna, watafanyaje? Watamuapia Allah kama yakhlifuna lakum, kama wanavyokuapieni nyinyi. Mtu afanya jambo bwana, wallahi wa billahi sijafanya mie hapa, kumbe kafanya. Wasema na mimi watakuja kuniapia hawa. Kama yakhlifuna lakum, kama wanavyokuapieni nyinyi. Wayahsabuna annahum ala shay, na watakapoapa watahisi kwamba hapa tutapata kitu.
Kumbe wanaomwapia sema subhanallah, subhanallah, anasema mnaniongopea mbele yangu, funga vinywa vyenu. Sasa mikono inasema, miguu inasema, kiungo chako kinasema, we ushaapa hujafanya. Sasa viungo vyako vinakusuta mbele ya watu. Mkono asema ya Rabbi, mimi nilikwenda nilishika na nilibeba kweli hicho kitu. Kila kiungo wewe ushakataa shekhe, hapo unakuwa una uso kweli. Ndio ile Allah anasema tarhakum dhilla khashi'at absaru, macho yatadhalilika, yani utasikia aibu sana. Tarhakum dhilla, tapigwa na unyonge kabisa, kwamba qaddamu nasi, kuanzia tokea Nabii Adam alayhi salam mpaka kufikia Nabii Muhammad sallam, watu wote wamekusanywa pale, we ushadata sana kukataa makosa yako, halafu mwenyewe viungo vyako vinakuja kusema umefanya. Shekhe, lazima ujione aibu, huwezi kuangalia watu. Na haitosheki hapo, viungo vikishasema Allah naye aseme, mie nimekusemesheni, si kwamba mie silijui hilo, mie nalijua, na we mwenyewe umepinga. Jiangalie TV yako, unaletewa TV tokea ulipoletwa duniani mpaka unaondoka, unajiona pale nilienda darajani, pale sijui nilikwenda Malindi, pale nilikwenda nimesimama na mtoto wa watu na msongazonga, unasema vipi, nani nani shekhe yule? Utakataa eh? Na mwenyewe wajiona wakataa. Hapo ndio mja sasa ataanza kulia, atatamani arudi duniani ili aje atengeneze maisha yake. Wapi? Wa huwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah aliyetakasika na kutukuka, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye kaumba mbingu na ardhi, bilhaki, kwa kuthibitisha haki. Yauma yakulu Allahu lishay, siku atakaposema Allah kukiambia kitu, kun, kuwa we kitu, fayakunu, kinakuwa pale pale. Hina yakulu yauma alqiyama, pale atakaposema siku ya kiyama, qumu, atasema nyanyukeni nyote mliolala makaburini, fayakumuna, watanyanyuka wote. Tena baya zaidi la ajabu, anayenyanyuka shekhe nduki, vijana wanasema tena, kila mmoja ajua pa kwenda. Msishangae kusema nduki. Mie shekhe wangu mmoja alinisomea hadithi ya Mtume sallama, akanambia ikra alqur'ana ghadhan kama unzila. Ni hadithi hiyo eh? Ama sahihi au sahihi sijui. Mtume kasema isome Qur'ani mpya kama yashuka leo, usiisome kongwe kongwe. Sasa maneno ya siku hizi shekhe sinduki. Ndio wanatumika siku hizi majina neno hayo ndio wanafahamu vijana. Kiambiwa akimbia mbio, yashapitwa na wakati au sio? Lakini nduki sheli naingia zaidi au uongo? Shamisi. Ndio Allah anasema yauma yakhrujuna min alajdasi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, watakaponyanyuka tu makaburini, siraa, nduki, yani kila mmoja akitoka kajikumta kumta mavumbi, Wala haulizi twaitwa wapi, hapa juu hapa kwenda. She mtihani. He. Tena wengine wajariba shekhe, nduki hawana. He, wala riba, maana Allah Mtume sema anasema watafuna na mitumbo mikubwa. She mtumbo kama wewe waweza kwenda mbio? Atajiburura burura hivyo hivyo, na huku kuna malaika wanamhimiza kwenda, piga na marungu wewe, kimbia bwana. Tupo eh? Shekhe ni kali ngumu sana kusema ukweli. Kaanahum ila rusubin yufidhun, yani mbio zao kama kwamba katika mfunda wanamiminika. Mfunda kivipi? Yani kama kwamba kuna kauli imetolewa na Allah, atakayefika mwanzo kwenye uwanja wa mahakama ataingia peponi bila hesabu. Kuna zawadi hiyo yatolewa. Ah, shekhe, unafikiri kukitolewa kauli kama hiyo shekhe, mbio zako vipi? Kwamba atakayefika mwanzo ataingia peponi pasina hesabu. Ndio kila mmoja, yani shekhe akimbia vibaya sana. Mukni'i ruusihim, Allah sema wameinamisha vichwa, mtu ana kichwa kainamisha, la yartaddu ila tarfuhum afaidatuhum hawa, macho hayapepesi, nyoyo zao ziko tupu kabisa. Wa andhiri nnasa yauma yaatihimul adhabu, Allah sema waonyeni watu siku ambayo itawajia adhabu.
Yakulu alladhina dhalamu, watakuja kusema waliodhulumu. Jamani, dhulma mbaya duniani, wadhulumu wajiona we jabari, watakuja kusema rabbana akhirna ila ajalin qaribi, Mola wetu tuachie kidogo, muda mfupi sana, nujibi da'wataka, tupate kuitikia wito wako, wanattabia rusula, tupate kuwafuata mitume. Allah waambie awalam takunu aksamtum min qablu ma lakum min zawal, nyinyi mlikuwa mkiapa kwamba hamuondoki nyie. Wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, na muliishi na mulipita kwenye sehemu ambazo za watu walidhulumu. Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, na ilikubainikieni, tulikubainikieni tuliwafanya nini. We bado hukuonyeka tu, mulipita sehemu, aona hapa bwana alikuwa kikaa mtu fulani alifanya maovu haya na Allah si mlipita na wafanya hayo hayo. Mmebainishiwa. Kwa mfano Firauna alizamishwa katika Red Sea kwa sababu ya kiburi chake na kuadhibu watu na kumkufuru Allah. Halafu na wewe wenda fanya yale yale yafanyayo Firauna, halafu nakuja kusema nirejeshe, urejeshwe wapi? Watabayyana lakum kaifa fa'alna bihi, tumekubainishieni vipi tuliwafanya. Wadharabna lakum al-amthal, na mifano tukakupigieni, lakini nyinyi bado hamuelewi. Leo murejeshwe ng'o. Innaha kalimatun yakailuha, ni neno tu ambalo mtu atalitamka, lakini halina faida kwake na halitasikilizwa. Inshallah tuishi hapo inshallah. Leo muda ushakuwa mwingi, inshallah tutosheke na hapo. Wallahu aalam. Kama kuna swali ndani ya msomaji wetu inshallah tuulize.